This is Rayvanny V Vanny Boy. Shout out to PTV au sio bana?
Asante
kwa kuichagua PTV Tanzania.
Kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.
Na imani uliona tukio moja juzi, kuna kijana ambaye inaonekana kwamba alimnyonyesha uume mtoto, lengo kubwa kwamba awe star kwenye kazi yake ya kuigiza. Na imani uliona lile tukio.
Hilo tukio nimeliona, sijalishuhudia ila isipokuwa nimeliona kwenye mitandao ya kijamii. Limetokea Tabora, kwamba moja ya kijana ambaye ni muigizaji underground tunasema hawa, ameenda kwa mwanamama mmoja ambaye ni mganga. Kwa maelezo anasema yeye ni mganga, lakini mimi sina imani na uganga wake. Umenielewa? Sina imani na uganga wake. Mganga wa kukwambia njoo tufanye mapenzi ili uwe star, huyo ni malaya, sio mganga. Nakwambia ukweli. Mganga wa kukushawishi wewe ufanye naye ngono ili uwe star ni malaya, kama malaya wengine.
Huyo mganga, njoo tufanye hivi,
njoo tufanye hivi, sijui nenda kanyonyeshwe uume wako kwa mtoto wa miaka 5. Kwanza ni udhalilishaji, lakini pia hapo hakuna mganga. Umenielewa? Na ndo maana nikasema kuna kila haja. Ndio maana nakwambia waganga tulikuwa na sumu nyingi sana ambazo kimsingi tulitakiwa kuweza kupata muda wa kutosha kwa mheshimiwa waziri kutema nyongo zetu. Sema tu muda haukuwa umetosha. Umenielewa? Yaani na niseme tu wazi kwamba mheshimiwa waziri alitakiwa angalau watenge siku 3 za mkutano ule, sio kwa masaa yale, kwa sababu ndani ya miaka 62 karibu huko na tatu tunaenda ya uhuru wa Tanzania hatukuwahi kupata nafasi ya mkutano kama ule wa kutema nyongo. Tuna nyongo ngapi?
Nyingi sana.
Nyingi mno. Kwa hiyo zisingeweza kutosha kuzitoa zote zile nyongo kwa yale masaa. Kwa hiyo nimuombe katika hilo pia ajaribu kutafuta wakati mwingine wa kuweza kutenga walau hata kama ni siku 3. Siku yake moja ikawa ni ya hotuba yake, hizi siku 2 zingine zikawa ni za nyongo kwa waganga. Yaani anakaa pale kwa ajili ya kusikiliza tu zile nyongo. Tunatema pale, tunatema pale, tunatema pale. Ataondoka na shehena zuri ambalo akifika ofisini kwake atakaa na hatimaye atapata vitu vingi sana kuhusu sisi. Vitu vingi sana kuhusu sisi. Na pia ataweza kunufaika kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu tutazungumza mpaka dawa, mti fulani unatibu kitu fulani, mtu fulani unatibu kitu fulani. Umenielewa? Kwa tafiti zetu. Na baada ya hapo atazibeba zile tafiti kwenda kuzifanyia kazi. Atakwenda kugundua hayo. Kwa hiyo yawezekana yale wanaoyafahamu kwenye mti wa mlonge kama serikali wakapata zaidi ya hayo kupitia vikao hivyo vya kwetu sisi. Serikali inaweza ikawa inajua kwamba mlonge unatibu magonjwa 20, lakini huku waganga wanatumia mlonge huo huo kutibu magonjwa 50 au magonjwa 60 kwenye huo huo mlonge. Sasa unapataje hizo siri? Ni kukaa na waganga. Halafu nataka nikwambie kitu kimoja ujue. Katika nchi za Afrika, Tanzania tunakamata nafasi ya 3 kwa waganga. Ukianza na Nigeria, umenielewa? Nafasi ya kwanza. Waganga ni wengi sana. Sasa hebu tuwape heshima. Haya matukio tukio, sijui nenda kazini na kuku, nenda kalale na mbwa, sijui utakuwa hivi, ni masharti ya ajabu ambayo kimsingi sisi hatuna hayo.
Ili ufanikiwe kalale na kuku si na nini?
Ili ufanikiwe nenda kazini na kuku, kalale na mbwa, kalale na mwanao. Ni masharti ya ajabu ambayo duniani. Ndio maana nikasema, unajua kuna kipindi shetani anajifunza nini kutoka kwetu. Tunasema shetani kuna dhambi zingine tunamsingizia.
Shetani anasingiziwa sana.
Anasingiziwa dhambi zingine kwa sababu kuna matukio mengine machafu ambayo shetani anajifunzia kwetu. Umenielewa? Yaani anasema kabisa shetani kwamba hii dhambi mimi sina hii. Sina. Kwa hiyo anatulia kujifunza kwa raia. Umenielewa? Shetani huyo, imagine, ambaye ndo tumeamini kabisa kwamba dhambi zote ziko kwake.
Lakini kuna zingine hana, anajifunza kwa watu.
Yaani anasubiri ujikanyage.
Anasubiri ujikanyaje, yeye ajifunze pale. Nimepitiwa shetani tu. Shetani kitu gani wewe? Ha?
Ah, shetani huyo jamani.
Shetani kalipitia, kalifanya kwa makusudi, lakini mwisho wa siku anauaminisha umma kwamba ni shetani kampitia, wakati kumbe shetani alikuwepo tu anajifunza hilo tukio kupitia yeye. Sasa huu ushenzi lazima tuukemee, na serikali lazima watuunge mkono kwenye hili, waangalie njia yoyote sahihi ya kuweza kuungana na wao kuwaumbua hawa malaya wa namna hii, kwa sababu sitaki kusema ni waganga. Umenielewa? Yote haya tulitakiwa tuyazungumze pale, lakini hatukupata nafasi ya kuzungumza kulingana na muda. Dini zimekuwa zikichangia kwa kiasi kikubwa kushusha teknolojia ya waganga, kushusha teknolojia ya tiba za asili kupitia wao. Anaweza akakaa mtumishi wa Mungu kwenye kanisa lake anahubiri uganga ni kitu kibaya.
Siende huko waumini.
Msiende huko waumini, mtapotea, huo ni uchawi, huo ni ushirikina. Umenielewa vizuri?
Yaani imani ya mchungaji kwamba muumini wake ama mtu yoyote akienda kwa mganga ni dhambi mbele ya Mwenyezi Mungu.
Ndo kanuni. Sasa wanasahau kumbe katika Biblia hiyo hiyo miti imetajwa, lakini hawataki kusoma vile vifungu vya miti kwa kuonekana kwamba wataonekana wanafundisha waumini wao ushirikina. Umenielewa? Kwa hiyo nilitamani sana Mheshimiwa Waziri hili pia limfikie, lakini pia kama serikali waone njia sahihi ya kuweza kukaa na taasisi hizo za kidini kukemea hili, kwa sababu wakiliacha likiendelea hivi hakuna tunachokifanya, na sidhani kama tunaweza tukafika kule, kwa sababu ikumbukwe taasisi za dini zina watu wengi sana. Umenielewa? Tukizungumzia Waislamu na Wakristo wana watu wengi sana. Sasa wale watu wanapokwenda makanisani na misikitini wakiwa wanahubiriwa kwamba tiba za asili ni uchawi na ushirikina, unafikiri kuna dalili zozote za kukuza hii tasnia ya tiba? Hakuna, kwa sababu wakifika huko wanamezeshwa sumu, kuukataa Uafrika wao, kukataa asili yao, kuona kwamba ni ushirikina na uchawi. Mwisho wa siku hatuwezi kupiga hatua.
Kwamba wataalamu wa tiba asili mnakuwa ndio mnazimwa moja kwa moja.
Ndio tunazimwa moja kwa moja, kwa sababu ikumbuke taasisi za dini zina watu wengi. Umenielewa? Wewe hapo pia ni Mkristo, mimi hapa ni Muislamu. Umenielewa? Ni taasisi hizo tayari ambazo kimsingi watu wengi wanakuwa wako kwenye hizo taasisi. Sasa pindi wanapokwenda makanisani na misikitini wanahubiriwa kwamba mitishamba ni ushirikina, unafikiri tutapiga hatua kimataifa? Watu si wataendelea kutudharau? Kwa hiyo niiombe serikali kupitia Waziri Mchengerwa ajaribu kuweza kukaa na hizi taasisi pia kukemea haya.
Kwamba mtu akienda kanisani atapona, akienda msikitini atapona, akienda kwa mtaalamu wa tiba asili atapona.
Atapona kwa sababu mtaalamu wa tiba asili anatumia mitishamba ambayo kwa mujibu wa Biblia zipo pale, kwa mujibu wa Qur'ani zipo pia, zimetajwa pale. Mitume na manabii walitibiwa kwa tiba za asili. Umenielewa vizuri? Sasa wao wakiendelea kuziponda hizi huduma hatufiki popote. Na sisi tukiongea kama madaktari hawawezi kutuelewa, lakini ikiongea serikali ni rahisi kusikika, wakapunguza kasi ya kutusema huko kwenye madhabahu kwa lengo la kuweza kukuza hii tasnia yetu. Kwa hiyo hali halisi iko hivyo. Kwa serikali tunaomba tu hilo, ikae na hizi taasisi kwa kina kuweza kuwaeleza kwamba kwenye madhabahu yao wajaribu kusoma vipengele vyote vilivyopo kwenye Biblia, wasiluke baadhi ya vipengele, kwa sababu kuluka baadhi ya vipengele ni tatizo. Mwisho wa siku ndio hili tatizo ambalo tunaona kwamba sisi madaktari wa tiba asili, wataalamu wa tiba za asili ni washirikina, hali ya kuwa ndio wakombozi wa dunia katika upande wa maradhi haya tunayozungumza.
This is Rayvanny V Vanny Boy. Shout out to PTV au sio bana?
Asante
kwa kuichagua PTV Tanzania.
Kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.